Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Baba Levo. Bwana Baba Levo bwana amekuja ameingilia kati huu ugomvi ambao unaendelea kati ya RAYVANY pamoja na HARMONIZE. Na issue bwana imekuwa ni nzito mpaka watu wameanza kutoboleana siri, watu wamechanana makavu live, watu wameanza kusemana vitu ambavyo watu wengi sana tulikuwa hatuvijui, lakini kutokana na huu ugomvi bwana tumeanza kufahamu kwamba oh, kumbe hapa kilitokea hivi. Ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na sasa hivi hapa kidogo kumepoa, lakini Baba Levo bwana amekuja kuzungumzia hii issue ambapo amezungumzia upande wa HARMONIZE. Tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo ni WCB kindakindaki, yuko pale kwa muda mrefu, anaisupport, ni chawa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama ni chawa wa Diamond Platnumz, basi obviously atakuwa tu anatetea chochote kile chenye interest ya Wasafi. Na ukiangalia kwa upande wa HARMONIZE na RAYVANY, RAYVANY ni WCB. Umeona eh? RAYVANY ni WCB, japokuwa mwenyewe anasema kwamba amejitoa, lakini watu wengi sana wamekuwa hawaamini hilo, wakiona kabisa kwamba RAYVANY bado yuko pale na anaendelea anasimamiwa bado na lebo hiyo. Na issue ya malipo, watu wengi sana wamekuwa hawaamini kwamba RAYVANY kweli amelipa, japokuwa yeye mwenyewe amedai kwamba ameshalipa shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania kwa ajili ya kujitoa katika lebo hiyo, lakini watu wengi sana wamekuwa hawaamini. So RAYVANY bwana amedai kwamba amelipa bilioni 1.3 na amemkandia HARMONIZE kwamba yeye amelipa milioni 600 tu, na akaanza kulia airport, kalia mbele ya media kibao. Lakini HARMONIZE mwenyewe pia akaja akajibu akasema kwamba ni uongo, kijana hawezi kutoa bilioni 1.3. Kwanza kabisa anaitolea wapi hela hana, labda ya kuchora chini. Lakini pia vile vile HARMONIZE ametilia mkazo kwamba Diamond bado anamsimamia RAYVANY, yani RAYVANY bado yuko chini ya WCB, japokuwa anajifanya kwamba amejitoa, lakini wala hajajitoa. Lakini pia vile vile amepigilia msumari zaidi kusema kwamba Diamond mwenyewe hataki RAYVANY awepo pale kwa sababu anamuona kama vile snitch, lakini kuna issue tu ya fedha ambayo kuna mkataba pale umeingia ambao ni wa fedha nyingi ambazo amesainishwa pale, amesainishwa RAYVANY, ambao pia unamnufaisha mpaka Diamond na lebo nzima, na ndio maana Diamond bado yuko pale na RAYVANY hajamtimua, lakini bila ule mkataba ni kwamba angeshamtimua. So hizo ni siri ambazo HARMONIZE amezivujisha. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo, Baba Levo yeye kwanza kabisa ameandika kupitia Insta story yake, ameandika kwamba bwana Kila Ndage anataka kutufundisha cha kuimba, yeye aende na kiki za mademu, watu tunapiga kazi, hatunaga makubwa. Ameandika hatunaga makubwa, hanangwa mkubwa wewe. Ameandika hivyo kwamba Baba Levo bwana ameposti hivyo kwenda kwa HARMONIZE, kwamba baada ya HARMONIZE kusema kwamba watu wapunguze kutoa nyimbo za pombe, Baba Levo akaja akaandika hivyo. Sasa baada ya hapo ugomvi ulivyoibuka kati ya HARMONIZE na RAYVANY, Baba Levo akaposti picha ya RAYVANY katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika hapa kwamba kama Kila Ndage akifikia utajiri wa RAYVANY atatutesa sana. Na kusihi mdogo wangu RAYVANY, we chapa ngoma, chapa mangoma, asikutoe kwenye focus yako. Ameandika hivyo kwamba nakusihi RAYVANY, we mdogo wangu chapa mangoma, asikutoe kwenye focus yako. Nilishamkatazaga kabisa kuvuta bangi maana haziwezi mweu yule. Ameandika hivyo Baba Levo. Lakini kuhusiana na issue ya kwenye mambo ya kujitoa katika lebo sasa na mambo ya malipo, Baba Levo akaja tena akaandika tena baada ya maneno kurushana kule kati ya RAYVANY na HARMONIZE, Baba Levo akaja akaandika kwamba RAYVANY alitupa keshi na hajafanya press airport kulia kama Kilandage. Ameandika hivyo. Alafu hapa chini bwana akaja aka comment, akaweka caption hapa ambayo inasomeka kwamba bwana, nataka nikwambie ukweli mdogo wangu RAYVANY, huyo bwege amekuzoea sana, anakuoneaga, umekuwa mpole mpole sasa, amini kwamba anaamini sasa, anaamini kwamba anakumudu. Usikubali kabisa, pambana naye kivyovyote, unamzidi kila kitu, mpelekee moto bwege huyo. Ameandika hivyo Baba Levo. Sasa comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu mwingine anasema bwana, tatizo la pua. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, nimemkubali sana Makonde, anawatesa sana watu wa usafini, watu wa usafini da, kagusa kidogo tu mnaleta maneno mengi, mtazani kawashika makalio. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli alitulipa Baba Levo. Baba Levo bwana, yani Yani kina Esma wapo kimya, ndugu wa damu wewe wa kambo. Sasa maneno kibao. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha Pisikali anasema kwamba bwana, kiukweli RAYVANY hawezi mfikia HARMONIZE kwa sasa. Fikiria msanii kagombana na lebo ambayo ina mashabiki wengi, ila mpaka sasa hivi HARMONIZE akitoa wimbo unakuwa hiti, na asipotoa wimbo ni kama katoa wimbo, na anazungumziwa mitandaoni, akifanya tukio tu lazima Insta ichafuke. Ni HARMONIZE ni jeshi kweli kweli. Okay, kuna mtu hapa anaitwa okay, huyu dada ameongea ukweli by the way. Huyu dada ameongea ukweli kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wamejitoa pale. Sio tu wasanii, watu wengi sana wamejitoa tu pale kufanya kazi pale WCB. Wote wamepotea. Wote wamepotea, wanateseka sasa hivi. Lakini HARMONIZE amejitoa pale na bado yupo. Na sio tu kwamba yupo yupo tu, hapana, yupo anafanya poa, ameachia hiti za kumwaga, bado akifanya chochote kile kinakuwa ni big story, big news huko mitandaoni, kila mtu anakizungumzia. Yani jamaa amekuwa yani ana speed kweli kweli, yani anawasumbua to the maximum. So yeah, of course HARMONIZE lazima umpe props zake, lazima umpe props zake kwamba ni mtu ambaye yuko imara na amefanya mapinduzi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Eriko Bades anasema bwana, jeshi ni balaa, ni jeshi la mtu mmoja. Wote wanamshambulia Makonde, watu wote hao wanamshambulia Makonde, all against one. Okay, Alin Mastori anasema kwamba bwana, ipo siku Baba Levo utaitisha press kuelezea tembo alivyokukosa kosa kukutolea mkonga. Okay, amekuja kuandika hivyo, anasema kwamba ipo siku Baba Levo atakuja kuitisha press aje aelezee jinsi tembo alivyomkosa kosa kumtolea mkonga. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli akimuweza niko pale mniite mbwa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kama mlilipwa bilioni 1.3 mbona mnalalamikia TRA ilikata ikitaka kodi yake? Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, mbona kama jamaa kawajambisha sana. Huyu ameuliza hivyo. Maana of course HARMONIZE alikuwa tu anajibizana na yaani HARMONIZE aliandika tu, alafu RAYVANY akaja akapanic. Alafu baada ya hapo maneno yakawa mengi na mpaka wakina Baba Levo kwa wameingilia kati, wakina Mwijaku, wakina Dr. Kumbuka na watu wengine kibao huko mitandaoni. Sasa huyu amekuja kuuliza kwamba mbona kama jamaa amewajambisha sana? Ningewaheshimu kama mngempotezea, lakini mnachokifanya mmeungana ni kama mnamuhofia jamaa. Atawazoea. Atawazoea kuwajambisha daily. Mambo hayo. Baada ya HARMONIZE kuweka ile posti ni kwamba RAYVANY akapanic. Sasa huyu jamaa amesema kwamba inavyoonekana ni kwamba HARMONIZE anawajambisha kweli kweli, na kama wangenyamaza wangekuwa na heshima kweli kweli, yani watu wangewaheshimu kwa sababu walinyamaza kimya. Lakini hii issue ambayo inaonekana wameungana wote kumshambulia sasa HARMONIZE, HARMONIZE atawazoea na atakuwa anawajambisha daily. So ukiwa kama mdau, unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.